Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Luka Mtakatifu mlango wa 15 mstari wa 21. Haya ni maneno ya mwana mpotevu aliporudi kwa baba yake baada ya kutangatanga. Maneno haya ni toba ya kiwango cha juu. Mtoto huyu au kijana huyu aliporudi kwa baba yake baada ya kukosa na kufanya yote aliyoyafanya, hakuanza kutoa visingizio vingi. Alikwenda moja kwa moja na kumwambia baba yake amekosa. Tena hakumkosea baba, lakini amekosa hata mbinguni, kwa maana ya kwamba amemkosea na Mungu. Na baba yake, jamani, moyo unaotubu kwa dhati, mdomo unaotamka maneno ya toba kwa dhati, maneno yale yanagusa moyo. Tunaona msamaha baba aliyomtangazia mtoto huyu au kijana huyu, na kuwaagiza watumishi wamvalishe vazi lililo bora, wamvalishe pete kidoleni na viatu miguuni. Baba akampamba mwanawe kwa sababu mwana ametubu kwa kweli. Ndugu zangu, tunaishi katika nyakati ambazo toba imekufa. Toba imekufa. Watu wanakimbilia kuomba. Unakuta watu wanachemka kwenye makanisa, wanaimba na kucheka na kunii, wakiomba na kuomba, lakini kutubu watu hawataki, hata kwa dhambi zao zilizo dhahiri. Watu wanataka msamaha bila kutubu. Roho isiyowajibika, na roho hii ni roho ya kufa. Tukumbuke kwamba Mungu haijawahi katika maandiko matakatifu Mungu akaisamehe dhambi ambayo haikutubiwa. Dhambi hiyo ikiwa ni ya siri, utatubu sirini wewe na Mungu wako, lakini toba ni lazima, na toba inakuja kwa kutambua dhambi. Na ikiwa ni dhambi ya dhahiri kwa watu ndani ya kanisa au kwa jamii, hiyo lazima itubiwe hadharani kwa wazi, kwa sababu umekosa hadharani, lazima toba ifanyike hadharani. Lakini hakuna namna nyingine yoyote ya kusamehewa pasipo kutubu. Kanisa la leo na ulimwengu wa leo tumepoteza njia ya toba. Tunataka haki kuliko kuwajibika. Tunataka tupewe msamaha. Msamaha ni haki yetu, hata pale tulipokosa kwa wengine, watusamehe tu bila sisi kutubu. Tunajifunza kwa kijana huyu ambaye anarejea kwa baba yake, na maneno haya yatukumbushe hata sisi pale tunapojua kwamba tumekosa, tusipambe pambe dhambi zetu na kuzunguka huku na kule. Lazima dhambi itubiwe, tena inatubiwa kwa wazi, na yule ambaye anatubu kwa wazi anafungua milango ya baraka. Tunahangaika na tunajiuliza na tunashangaa kwa nini tunaomba Mungu hatusikii. Kwa sababu tunaomba pasipo kutubu. Hatumuombi msamaha yeye tuliyemkosea Mungu wetu, lakini na wale tuliowakosea. Lakini tunachokitaka ni kupata vipaji. Tunataka kuvalishwa mavazi mazuri na pete vidoleni na viatu miguuni, lakini hatutaki kutamka, tazama Baba, nimekosa mbele zako na mbele ya mbingu. Mungu atusaidie sana kutupandikizia mioyoni mwetu roho hii ya toba. Toba inatangulia kila kitu. Toba inatangulia baraka zote. Vinginevyo utaomba wewe, utagaragara, utarukaruka, utafanya hiki na kile, hakuna kitakachotokea. Kama dhambi ipo, dhambi ni ukuta uliosimama, haubomoki, unabomoka kwa toba tu. Na Mungu atupe roho ya kutubu ili tupokee na mema mengi kutoka kwa Mungu, na Mungu atubariki sana.